Katika maeneo mzima kumefunguliwa machumba za maombi, na ndani ya chumba ya maombi kumeinuka maroho zinajiita unabii, wanitumia mbinu za unabii, na ndani yake zinadanganya watu wengi. Na wakati zinadanganya watu wengi, watu hawazielewi kwamba ni zinadanganya. Utasikia ya kwamba ukitaka kubarikiwa, kuja tuombe macho kwa macho. Kuna maombi ya macho kwa macho. Kwa wengine kuna maombi nyingine wanasema leta pesa, ukileta maombi ya $5 wanakuombea kipimo cha maombi ya $5. Ukileta $20 wanakuombea kipimo cha maombi ya $20. Haleluya. Na zile na kuna mafundisho ya uongo. Dunia imezalisha mafundisho ya uongo. Watu wengi wamedanganya watu. Ukiona leo namna mambo yamebadilika, utaona watu wengine, majamaa nyingi leo zimekwisha kuporomoka. Imani ya watu wengi imeporomoka. Ukichunguza kitu gani kinaacha leo watu wengi wanajitenga na imani, ni kwa sababu ya mafundisho ya uongo, ni kwa sababu ya maroho za kudanganya. Leo watu wengi wameacha imani, wametoka kwenye msimamo wa imani yao. Wengine wameacha kuabudu siku ya yenda. Ukimuuliza kwa nini, wengine wako ni waimbaji wameacha kuimba, wengine ni wamama wa habari njema wameacha. Na ikiwa wako ndani, wengine wanajiunga tu, lakini wanajiunga kwa kutafuta nafsi, lakini wao wamekwisha, roho zao zimekwisha kujitenga na imani. Nini inayoacha wanajitenga na imani? Ukimuuliza ni kwa sababu ya mafundisho. Wengine leo utawaona kwamba ndani yake wamekwisha kukataza watu kuoa na kuolewa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Watakwambia ule mwanamke mwenyewe uko naye haiko nyota yako. Hii si nyota yako. Hii mwanamke ile si nyota yako. Nyota yako iko, hii ni nyota ya mtu mwingine. Watu wanajitenga na imani kwa njia hii. Ambia mtu mwenyewe uko pembeni yake na pembeni yako, namna gani umejitenga na imani? Chapia Bwana mikono na vigelegele. Ndugu mpendwa, yawezekana umejitenga na imani. Juma fulani haukusoma, imani yako imepoa, hauna msimamo kamili. Wengine leo wanasimamia miujiza, katika imani hakuna. Anaenda pale, niende wanitabirie. Leo wamekwisha kutokeza na maredio wa manabii na mafundisho ya uongo iko pale, anasikia, anaweka namba zake, anasema uniite mimi nikutabirie. Eske wewe umezoea kulikuwa kutabiriwa? Kwa sababu Mungu amefumbua ya kwamba watu wa eneo hii ya Pepe Bar Grande kuna watu ambao wamejikwisha kujitenga na imani. Wengine imani yao imesimama juu ya miujiza tu, miujiza. Niende waniombee nipone, niende nifanyiziwe kitu fulani. Wengine imani zao imesimama kwa sababu ya miungu, kusudi aushushe kwa soko hapa, kusudi butiki yake iweze kutembea mzuri. Amekwisha kujiunga, amekamata miungu, imani yake imesimama juu ya miungu fulani. Napenda kuambia, ikiwa wewe uko Mkristo umesimama katika hali hii, imani yako imesimama katika miujiza, imani yako imesimamiwa mtu fulani, imani yako imesimama juu ya dini. Unasema mie, wengine wanasema sisi tuko Anglikani, niko Mwanglikani, mwingine anasema mimi ni Mkatoliki, mwingine anasema mimi ni Watemwe, mwingine anasema sisi ni Wafrere, lakini na imekwisha kujitenga na imani. Jua ya kwamba hauna msimamo katika imani yako. Salimia mwenzako, sema habari ya imani yako. Chapia Bwana mikono na vigelegele. Ikiwa machuku wengine leo imani zao zimevunjika, amejitenga na imani kwa sababu ya uongo. Unajua baba ya uongo iko nani? Iko shetani. Shetani amekudanganya, amedanganya imani yako, na wewe unasimamia pale unasema hiyo ndio maneno ya kweli. Kwa sababu ya nini? Ya uongo. Lakini napenda kuambia ya kwamba kuna uwezekano ujenge imani yako tena. Haleluya, haleluya. Hii ni siri. Ambia mtu mwenye pembeni yako, kuna uwezekano.
Imani yako, ambia yeye, mwambiane kuna uwezekano wa kujenga imani yako. Haleluya! Waimbaji mwambiane, msema kuna uwezekano wa kujenga imani yako. Ngambo za huku, ambia mwenzako kuna uwezekano ujenge imani yako. Hapa nyuma ambia yeye kuna uwezekano ujenge imani yako. Sasa unaweza kuniuliza namna gani unaweza kujenga imani yako tena? Na ndani ya Yuda, barua kwa Yuda, shairi la 20 yahe ikwake na sura iko Yuda moya tu, barua moya, shairi la 20. Neno la Mungu linasema hivi: jijenge wewe mwenyewe. Haleluya, haleluya! Jijenge wewe mwenyewe juu ya imani iliyo takatifu sana. Haleluya! Mbinu ya kwanza ya kujenga imani ni sharti wewe ujijenge wewe mwenyewe. Haleluya, haleluya! Usiache imani yako ikajengwe na miungu. Usiache imani yako ikajengwe juu ya miujiza. Usiache imani yako ikajengwe juu ya mambo ya ulimwengu ya giza, kwa sababu ukikubali imani yako ikajengwa na miujiza, ikajengwa juu ya msimamo wa vitu vyenyewe vitapita, hakika imani itaenda kuporomoka na kuanguka siku moja. Kuna wengine wanajenga imani yao juu ya watumishi. Anasema mie kama mtumishi fulani wanatosa hapa, mimi siwezi kwenda tena ndani ya kanisa hii. Lakini napenda kwambia, akishatoka na wewe unasema unajiretire, unaacha. Haleluya, haleluya! Mtumishi hawezi kuokoa. Ninapenda kuambia mtumishi hawezi kuokoa, lakini kinachoweza kuokoa ni imani yako ikiwa umejenga katika msingi mzuri. Haleluya, haleluya! Ndani ya Mathayo sura 7 shairi la 24 hadi 27. Mathayo sura 7, Mathayo sura 7, tunaanza kwa shairi la 24 hadi 27. Inasema hivi, pale kuna habari ya watu wawili waliokamata mipango ya kujenga. Mmoja aliweza kujenga juu ya mwamba na wa pili akajenga juu ya mchanga. Lakini kumbuka kilichotokea Aprili wa kwanza na wa pili kujenga. Sasa kulitokea mvula, mvua ikanyesha, pepo ikavuma, na mwenyewe alijenga juu ya mwamba, nyumba yake haikutingizana na haikuanguka. Chapia kwanza mtu wa kwanza mikono. Haleluya! Sasa sikia, mtu wa pili naye alijenga, lakini yeye alijenga juu ya mchanga. Wakati alijenga juu ya mchanga, naye mvua ilikuya na pepo ilipiga, na wakati mambo haya yalikuya, zoruba, pepo kubwa, nyumba hii ilianguka. Biblia inatuambia anguko yake ilikuwa namna gani? Kubwa sana. Tusema hapa kubwa sana, pamoja kubwa sana. Haleluya! Sasa ninapenda kuambia mwamba ni nani? Ni nani mwenyewe anaweza kujenga nyumba yako? Jua ya kwamba wewe uko nyumba, uko jengo lenye linaweza kujengwa, na mwenyewe anaweza kujenga ndani yako anaitwa mwanaume. Nikwambie, haleluya, nikwambie mwenyewe anaweza kujenga imani yako anaitwa nani? Kama unamjua nani? Yesu Kristo. Haleluya! Ikiwa tunapenda Yesu Kristo, tuchapie Bwana mikono na vigelegele. Sasa sikia, Yesu akijenga imani yako, akijenga imani yako, utakuwa Mkristo mshujaa anayesimama hata pepo, hata majaribu, hata zoruba ikupige, wewe unabaki wewe Mkristo. Haleluya, haleluya! Na yule Yesu anaitwa Neno. Unaposoma ndani ya Yohane 1 shairi la kwanza, Yesu.
Yesu Kristo anaitwa Neno, na unaweza kujengwa ikiwa mmepokea lile neno. Neno linaitwa Yesu Kristo, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndani ya Waroma neno la Mungu nasema kama tukikiri na kinywa chetu na kuamini ndani ya moyo wetu, hakika tutaokolewa. Na sasa ndani ya Ufunuo 12 Yesu amesimama kwa mlango wako. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amina.
Angalia ndani ya moyo wako, Yesu sasa iko kwa mlango wako, anapiga hodi, iko anapiga hodi, anasema ukikubali, yeye anaingia sasa hivi, anaingia, anakujenga, anajenga imani yako, inakuwa imani takatifu na imani ya kudumu.
Angalia.
Chapia Bwana mikono na utukufu Bwana. Asante sana. Ningependa tuzike mnyamazi kidogo. Sasa ninataka tuombe pamoja nao. Nani anataka sasa Yesu ajenge imani yake iwe imani ya kudumu, imani takatifu? Yawezekana ulikuwa umejenga imani yako juu ya msimamo wa miracle, juu ya kitu fulani, lakini sasa umevumbua mwenye anaweza kujenga.